Kuwa mahali hapa. Watusome kitabu. Pashe bado. Tusome kitabu hapa. Mungu ni mwema sana. Watasoma kitabu ya Genèse, kitabu ya Mwanzo 21, le verset 18. Le verset 14, tusikie pale Biblia inaongea nini, tuongee vitu visima pale.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 21, chapitre 21 verset 14 kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: hivyo asubuhi na mapema Abrahamu akachukua chakula na kiriba cha maji akampa Hagari na kumutwika begani, akamfukuza pamoja na mwanawe. Hagari akaondoka akawa anatangatanga nyikani Beersheba. 15. Ikawa maji yalipomwishia katika kile kiriba, Hagari akamlaza mwanawe chini ya mti, naye akaenda kando akaketi umbali.
Shika pale watu wakae chini.
Amen.
Walinisindikiza wanaweza simama wima. Nasimama wima. Wapatie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kusema kwamba ni wazee wazuri sana ambao tumechapa kazi ya Mungu iendelee mbele. Watatulia chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina kuna watu wengi hawanifahamu. Jina langu limeitwa Pasteur Samuel Bushiri, ndio jina yangu, na Mungu ametujalia neema ya kuchunga kanisa la Foursquare hapa Msenya. Niko yule ya start. Sijakuwa na mke, lakini Mungu amenijalia neema ya kuchunga kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unikopeshe masikio yako ili Bwana afanye kitu. Napenda mwambie jirani yako uwe hapa. Umpashe mkono mwambie uwe hapa. Ongeza Yesu makofi kwa ajili ya kuhubiri. Kabla ya kuhubiri nitaweka viti viwili hapa kwa ajili ya kusaidia kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Weka viti viwili vitasaidia kanisa. Amen, amen. Tuko nafundisha somo ambayo inasema le desert. Ama katika Kiswahili tumeitwa jangwa ama imeitwa jangwa. Watu wengi katika dunia hii ama science inatuambia jangwa hapana uzima. Ama wanaongea pia ni fasi ambapo hapana kitu. Lakini munisikie, sipendi makelele vraiment, mimi sitaki fujo kama niko na pressure. Unisikie. Niko jeune kama mwe. Mais lazima ujirespecte. Haiko kuonekana kusema ndio bakuone. Napenda unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Science inatuambia jangwa ni fasi ambapo hapana kitu. Maana ni fasi ambapo hapana uzima. Lakini nilipokuwa nikisoma Biblia, Biblia hainiambii kusema katika jangwa hapana kitu, lakini pana kitu. Haleluya.
Tena jangwa ite nafasi ya uzima. Unaweza kuwa unaishi lakini umefananishwa na jangwa. Una kila kitu lakini umekosa quelque chose dans vie. Na mtu ananisikia hapa aseme amen. Jangwa haiko tu malheur, lakini jangwa ni formation. Kabla Waisraeli wafanye kwenda Kanaani, Biblia inasema walikuwa na njia ya 3 jours, lakini Bwana akawatamani kuwapitisha kwenye jangwa. Hautafikiaka elevation pasipo kwanza kuanza kwenye jangwa. Israeli walikuwa na njia ya kufika après 3 jours wanafika Kanaani, lakini Bwana akasema hawawezi fika kabla hawajafikia kwenye jangwa. Kuna mtu anasikia? Jangwa wakaanza kupita kwenye jangwa. Pointi ya kwanza, kwa nini aliwapitisha kwenye jangwa? Ni kwa sababu alitaka watu wamtambue kusema yeye ni mfalme. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakaopitikana pale. Bwana akionekana, wenye hawakuamini wataamini. Jamani, katika maisha yako, kipindi unapopita kwenye jangwa, Bwana akibariki maisha yako, lazima watu wataogopa. Lazima watu wataokoka. Sababu Bwana Mungu anafanya ni vikubwa zaidi ya kile. Sema jangwa. Ndio maana paifasi tuko hauwezi fikia elevation ama hauwezi enda Bulaya pasipo kwanza kuanzia mseni. Hauwezi prospera pasipo kwanza kuanzia mseni, lazima kwanza uanzie mseni. Ndio maana unaanzia hapa, uko nakuliwa na vitu vidudu, unakuliwa na vitu vya maajabu, lakini sababu Bwana anakupitisha kwenye jangwa, wakati utakapofika ili ushuhudie maneno ya Bwana, ushuhudie yale ambayo Bwana amefanya juu yako. Atakayesema amen, Bwana ifanye juu yake. Hapo shaka yapo, sababu katika jangwa ndimo muna mamlaka ya kutraverse kwenye benediction. Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Sababu gani? Kwenye jangwa kuna puissance ya Mungu. Hata kama jamaa alikuacha, wanakupeleka kwenye viwango vya jangwa, lakini Bwana atakuwataka. Bwana hawezi kukusaidia kwa maisha yako wakati watu wakingaliki na kusapoti, wakati watu wakingaliki na kuheshimu. Lazima watu wakukataa ili Bwana akuje. Lazima watu waseme hakika huyu mtu atakufa, wakati wako unasema Bwana wa uzima anakuja. Anawaambia mwana wangu usiogope, niko pamoja nawe. Sababu kwenye jangwa mna puissance. Kuna mtu ananisikia? Nataka niende mbio mbio, sitachukua muda sana. Bien-aimé, katika maisha yako ukijiona unafananisha na jangwa, jamaa yako inalia machozi, imekuwa ndani mna jangwa. Sikia nikwambie, Yohane akahubiri kusema tengenezeni njia ya Bwana, sababu hii ni sauti ambayo Yesu Kristo lazima, wakati Yesu alipokuja alisema mimi ni maji ya uzima, akasema mimi ni mkate wa uzima, na ukinikula lazima utakuwa na uzima. Lazima leo Bwana abadilishe atmosfera ya maisha yako. Oh my God. Sababu yale mkate wa uzima pia ni neno la uzima. Ambaye atasema amen, Bwana ifanye zaidi mara saba. Sababu Yesu Kristo ni mkate wa uzima. Sasa mafundisho yako ambayo unahubiri hapa, alikuwa anahubiri jangwani, lakini hakuwa anahubiri jangwani, alikuwa anahubiri fasi ambapo watu hawamjua. Ndio maana Yesu alipokuja akasema mimi ni maji ya uzima, akamwambia kusema ya kwamba maji ambayo nitakao kupa hutasikia hata kiu. Ndio maana nataka nikwambie, ukiwa na Yesu ndani yako lazima jangwa itaondoka. Hata kama jamaa yako ilikukatalia, sababu una neno la uzima ndani yako, hautakuwa na mauti. Sema mauti. Sikia, kuna mtu mmoja na huyo mtu anaitwa Ibrahim. Sema Ibrahim. Ulisikia hapa? Ibrahim, Biblia inasema alikuwa kwenye miungu ya baba yake. Ibrahim akaikala na mke wake Sara. Naenda kwa haraka ili nifikie pa. Niko nahubiri juu ya desert. Napenda Bwana tupandishe level hapa. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Mungu alipofika akamwambia kusema kwamba toka katika nyumba ya baba yako na mama yako, kule utakapoenda nitakubariki. Sikia, ahadi ya Ibrahimu kupata mtoto haikukuwaka kipindi ambacho Mungu alimwambia atoke. My God. Ahadi ya kupata mtoto kwa Ibrahimu haikukuwaka kipindi ambacho Mungu anamwambia atoke, lakini ahadi ya kupata kwa Ibrahimu mtoto ni wakati Ibrahimu alisimama kwenye agano. Nataka nikwambie, kabla ya kupita kwenye jangwa, pointi ya kwanza lazima Bwana afanye agano na wewe. Pointi ya pili, lazima Bwana afanye ahadi na wewe. Sababu kitu gani kitakusimamisha kwenye jangwa? Ni kwa sababu una neno lake juu yake. Hautapita kwenye jangwa na huna usemi wa Mungu, utakufa, utakimbia. Sababu gani? Kwenye jangwa kuko matatizo. Katika jangwa lazima uingie na agano na ahadi. My God. Ibrahim kabla ya kwenda kwenye jangwa ilibidi Bwana mwambie, atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Na kuna watu hapa, hata kama jamaa inawaangalia mubaya, lakini Bwana kunawaangalia vema, sababu ndani yako mna ahadi za Mungu. Sababu gani? Katika viwango vya ahadi ndio vitakakusimamisha kwenye jangwa. Kama hauna ahadi kwenye jangwa, utakimbia. Zamana wana wa Israeli Mungu akawaambia kusema kwamba kule ambako mtakapoenda, ile mji ninawakabidhi, kuna maziwa na asali. Hautaelewa. Akawaambia kabla ya kutembea mtafika ninyi nyote, sababu kule kuna maziwa na asali. Ona zena kusema Mungu angesemaka maziwa na Utamwita jina lake Isaka. Kabla ya Ibrahimu kufika kuendelea, ilibidi Ibrahimu afanye vitu vikubwa sana. Première des choses, alikaribisha wageni nyumbani kwake. Kumbe akakaribisha neema ya Bwana. Sikia, Ibrahimu alipotazama mbali, aliona watu watatu wamefanya nini? Wamesimama. Kasema la, lazima nibajogelee. Lakini wakati alipofika kuona wale watu watatu, lakini aliongea na mtu mmoja. Katika ulimwengu wa kiroho, unapokuwa ndani ya maombi, lazima utaona fase tatu ya Mungu. Utaona Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Wakati utakapotoka kwenye maombi, utaona ni mtu mmoja, ni Kristo. Ibrahimu aliona watu watatu, lakini alipofika akaongea na mtu mmoja. Ndio maana nataka nikwambie, unaweza muona Mungu mbali, ukitokea utakuta ni Yesu yuko peke yake. Na wakati utakapokuta lazima utapata majibu ya maisha yako. Sawa. Ibrahimu, Mungu akamwambia utazaa mtoto, jina lake ataitwa Isaka. Maandiko nasema Ismaeli alikuwa ashazaliwa kwa mke wake ambaye anaitwa kijakazi Hagar. Sikia nikwambie. Napenda msikie. Napenda msikie. Nataka niongee kitu kimoja. Mungu akamwambia Sarai, akamwambia Ibrahim, inabidi ufukuze huyo mtoto hapo atoke na aende. Oh my God. Biblia inasema kwamba wakati alipotoka, mletele Biblia yangu, wanisomee fasi moja.
Seze 9 inasema hivi: zaidi ya hayo, malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Hagari, nitawazidisha wazao wako hata wasiweze kuhesabika kwa wingi wao.
Shuka pale 11.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ni mmoja mzito, utajifungua, wewe ni mjamzito, utajifungua mtoto wa
Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa haraka, niachie mahubiri. Okay. Sikia nikwambie. Mungu pale pale wakati ambapo walipofukuza Ismaeli, Ismaeli akatoka na mama yake. Kabla ya Ismaeli kufukuziwa, Agari alikimbiaka, akakimbia ule ambaye anaitwa Sarai, akaenda kujangwa. Wakati alienda kujangwa, Biblia inasema Mungu, malaika wa Bwana akamtokea. Nisikie huku, pardon, siseme tu vitu vyenye havina faida. Hatufanye aventure. Tunapenda tusaidie taifa ya Mungu ili upate kuelewa. Sikia, pale pale tu maandiko nasema alipomwambia akamwambia, utapata mtoto, utazaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Ismaeli. Na Ismaeli kwa sababu pale amesikia teso na machozi yake, kisha akapata ngazi ya ufunuo Bwana akasema, Ismaeli ni punda mwitu katikati ya watu. Unasikia? Tunaposema Isaka, l'identité spirituelle ya Isaka ni kondoo. Tunaposema Mungu wa Ibrahimu, tunaona Mungu ama kuhani aliyetoa sadaka. Tunaposema Mungu wa Isaka, tunaona ni kondoo. Lakini identite ya Ismaeli haiko kondoo, lakini ni punda. Tena katikati ya watu, tena ni punda mwitu. Na kazi ya punda ni kutembea kwenye jangwa. Ndio maana wakati ambapo ule ambaye anaitwa Yusufu walipomtesa, ilibidi punda akuje.
Yes. Unasema kweli.
Wanapotea.
Hautaelewa hili. Tuishie hapa. Ay. Akambeba, akampeleka, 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 akafika kwa Potifa. Potifa akamwangalia, na huyu mtu lazima nimkamate. Asingelikuwa punda katikati ya watu, nani ambaye angemkamataka? Kumbe Bwana akosaki. Wakambeba wakampeleka, sababu identite ya Ismaeli ni punda. Hata kama Ismaeli walimfukuza, kumbe quelque part atasaidia quelqu'un. Ndio maana katika maisha yako, hata kama watafukuza maisha yako, Bwana anakureservia wewe kwa baraka. Unaweza sema amen. Bwana afanye kutimiza mipango juu ya maisha yake. Sikia nikwambie, maandiko nasema akakimbia. Alipokimbia akaona, akafika jangwa, maji kaisha, kila kitu kikaisha. Akaangalia hapo, sema possible, lazima nimkamate huyu mtu, nimwache hapa huyu mtoto nisione jinsi atakavyokufa, sababu sina maji, sina. Sikia nikwambie, mama anakimbia mtoto yake asione jinsi atakavyokufa. Mtoto akaanza lia, oh, baba yangu Ibrahimu, unateseka, mimi unanitupa huku. Akaanza lia, kumbe baba yake Ibrahimu eko na agano.
Sema nyonso.
Kumbe babake Ibrahimu ako na agano.
Amena.
Pale pale Bwana hakusikiaka kilio ya Hagar, lakini Bwana alisikia kilio ya mtoto. Hata kama jamaa yako ilikukimbia, Bwana atasikia kilio yako. Hata kama mwanamke alikuacha, Bwana atasikia kilio yako. Hata kama uko na magonjwa, Bwana atasikia kilio yako. La benediction inakuwa ni mtu yeye peke na Mungu wake. Sababu gani? Yeye ni baba wa mipango. Wakati alipofika akamwambia Hagar, uko wapi? Na mtoto yako yuko wapi? Katika jangwa maji ikaonekana, maji ya uzima ikaonekana, maji ya uzima ikaonekana. Siasa inasema kwenye jangwa kuna uzima, lakini Ismaeli aliishi kwenye jangwa na safari ikaendelea. Ndio maana nataka nikwambie, hata kama uko kwenye jangwa, ujue Bwana amekujua, Bwana amekufahamu. Wewe ni punda, wewe ndio utafanya kuzidisha familia yako, wewe ndio utafanya kupeleka maisha ya jamaa yako kwenye benediction, sababu wewe ni punda. Identite spirituelle ya ule Ismaeli ni punda, na kazi ya punda ni kubeba watu na kwenda kudeposit. Nataka nikwambie, lazima Bwana akuletee punda atakaye kufikisha kwenye baraka yako leo. Sasa nasema amen, Bwana ifanye kwa jina la Yesu. Oh my God, hakuna mtu ananisikia mahali hapa. Hata kama jamaa ilikuacha, hata kama watu walikuacha, wewe ni punda. Lazima jamaa yako itaamini Mungu ambaye uko naye, Mungu ambaye tuko naye, ni Mungu anayetenda, Mungu ambaye tuko naye, ni Mungu anayebariki. Hata kama wandugu walikuacha, ulikuja hapa, baba yako alikufa, mama yako alikufa, unabakia peke yako, lakini Bwana anakuona wewe. Simama wima tupate kuomba. Sijui mtatupermettre tuombe. Amen. Tulia chini na Bwana atubariki. Amen.